Hebu subiri kidogo na kurudia. Feti, mbona unalia mamangu? Shida nini?
Mimi naona ni bora tu nirudi mtaani kakaangu.
Hapana, unavyosema hivyo unakosea sana. Kwani shida nini?
Nimechoka manyanyaso ya humu ndani. Alikuwepo Loveness, alikuwa ananinyanyasa. Amekuja dadake, ndo usiseme, mimi siwezi. Bora tu nirudi kukaa huko mtaani.
Okay, sikia sasa nikwambie Feti, sawa? Wewe usijali kuhusu hayo, nadhani nitayaweka sawa. Wewe endelea kubaki, sawa?
Hapana, bora tu mimi niondoke.
Hebu nielewe ninachokuambia, sawa? Nielewe, usijali kuhusu hilo, sawa?
Sawa.
Afu usilie sasa, umesikia? Usilie.
Siwezi dunia simama mimi nishuke, nilokuita wa ubani eti.
Feti, Shem,
Abe. Abe Shem.
Nimewaleta hapa ni kwa rafiki yangu, ila kwa sasa hayupo. Nimeomba hifadhi kwa muda mpaka nitakapoweka mambo sawa. Kuna pesa ambayo nilikuwa nadaiwa, kwa hiyo kuna changamoto imejitokeza tu hapo, kwa hiyo nadhani nitalisave hilo. Lakini pia niwaombe kitu kimoja, naomba basi mpendane. Sihitaji ugomvi kabisa. Si mnajua kabisa hapa tumehifadhiwa, si ndio? Kwa hiyo naomba basi mpeane ushirikiano.
Usijali Shem, ushirikiano utakuwepo.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ahena aba maskini gete lolaga inumba. Mapambo ya shina kale gete. Lolaga utumakoti twashilaga shilaga. Aina tukulya gete tukulya hamo. Shanyinja mnakule yeye ahalulu.
Sema nini sweetheart? Kiukweli leo umenifurahisha sana. Yaani nimeenjoy. Huenda hata kuzidi siku zote.
So unajua sijawahi kufeli.
Ni kweli. Lakini leo umezidisha sana.
Kweli.
Yeah.
Lakini baby, na surprise yako.
Yes. Surprise?
Yeah. Uko tayari?
Ni surprise gani hiyo?
Kwa sasa jiandae kuitwa baba.
Unasemaje?
Oh,
Kwani baby hujafurahia?
taratibu taratibu, ihali
Mimi nilitegemea nikupa hii taarifa utakuwa na furaha. Unashangaa nini?
Hebu stop kwanza.
nazoizoea, nimeyapata majibu ya swali nilokosea. Eti yule wa moyo tabibu, niliyempa moyo na hisia, yani moyo na hisia, yani ndo kaniadhibu, kingali sijakosea.
Eh?
Kwani baby hujafurahia?
Nifurahie kwa kipi? Nifurahie ujauzito? Nifurahie ujauzito mimi?
Wewe ni kuongea maneno kama hayo? Sitaki kuamini kama ni wewe. Shoria, unanipenda kweli? Sina kuuliza, unanipenda kweli?
Ndiyo nakupenda Rita, lakini siko tayari kuwa na mtoto kwa sasa. Kama unahitaji kuwa na mimi, basi itoe hiyo mimba.
What? Unasemaje wewe?
Taratibu taratibu, ihali nazoizoea, nimeyapata majibu ya swali nilokosea. Eti yule wa moyo tabibu, nilimpa moyo na hisia, yani ndo kaniadhibu, kingali sijakosea.
Shoria, I'm sorry. Sikudhamiria.
Na kama sijajaliwa kwenye mapenzi niseme basi, au kuna nachokosea, kujiona napenda kumbe na jama na ugulia na wangu moyo umotuti, sina chodhania si wa kufikiri ni kama iti amwenzenu mi
I'm sorry, please. Shoria. I'm sorry. Shoria, come back to me, please.
sina lolote, sina lolote, sina lolote, sina lolote. Oh, oh, Moyo wangu mwepesi, kutendwa sijazoea, tena mgeni wa mapenzi, ushamba ndo langu doa tena.
Karibu, ingia, mlango uko wazi.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Shoria nimemkuta.
Ndio yupo, ila nahisi atakuwa chumbani anabadili nguo. Maana ameweza kuoga.
Samahani, unaweza kunitia mara moja?
Ndio naweza nikamuita. Kwani kuna shida?
Mimi mgeni wake.
Shem! We Shem!
Naam.
Kuna mgeni wako hapa.
Nakuja.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi.
Umefuata nini hapa?
Unajua ile siku tunaachana kuwa sawa. So nimekuja tuongee. Yaishe.
Tunayamalizaje?
Shori, kwani hamna njia yoyote tofauti na kutoa mimba? Ni hatari mpenzi wangu.
Si unanipenda? Basi toa hiyo mimba. Na sioni njia yoyote ya kufanya zaidi ya kutoa hiyo mimba. Umenielewa?
Moyo wangu mwepesi, kutendwa sijazoea.
Shori, tafadhali jaribu kunifikiria na mimi. Nakupenda. Mimi nakupenda sana. Shori, siwezi kukuacha.
Sikiliza nikwambie. Naingia ndani. Nikirudi nisikukute.
Shori, usifanye hivyo.
Wizi wa mapenzi, yani love in the business. Mapenzi safari, ona kaniacha njiani.